Nalo kundi la bunge la wananchi la wanawake kaunti ya Kakamega limekashifu vikali matamshi ya gavana wa Kisii Simba Arati wanayosema ni ya kuendeleza chuki kati ya aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na gavana wa sasa Fernandes Barasa. Wila Makosi anashuka na taarifa hiyo kutoka gatuzi la Kakamega.
Na nataka nimuulize Mheshimiwa William Ruto, huyu waziri wako kama anataka ukuwe na tamu mbili, ni akuje waongee na baraza. Tutauliza Mheshimiwa William Ruto, ni supu gani imekunywa?
Ni matamshi yake gavana wa Kisii Simba Arati ambayo yametajwa kama ya kuongeza chuki kati ya gavana wa Kakamega Fernandes Barasa na kundi la wabunge la G8 linaloongozwa na waziri Wycliffe Ambetsa Oparanya, matamshi yaliyotolewa kwenye mkutano wa wanachama wa chama hicho cha ODM mjini Kakamega.
Ni matamshi ambayo inazidisha chuki baina ya viongozi wetu wa Kakamega. Wewe huwezi kuwa mgeni na uje utamke matamshi kama hayo katika mji wa watu wengine.
Simba Arati ni mtu anataka kugawanyisha Wakenya, na hiyo suala ya kugawanisha Wakenya ndio tunakataa.
Kulingana na bunge la wananchi la wanawake kaunti ya Kakamega, mpasuko ulio ndani mwa chama hicho cha ODM huenda ukapelekea kubuniwa kwa makundi mawili, moja likiongozwa na mwanawe mwenda zake Raila Odinga Winnie Odinga, Wycliffe Oparanya, Edwin Sifuna, Godfrey Osotsi, mbunge wa Embakasi Babu Owino, pamoja na wabunge kutoka kaunti ya Kakamega ambao walichaguliwa kupitia chama hicho.
Kama hawataweza kutafuta mbinu ya kurudi pamoja, definitely kuna chama watabuni.
Hata wale wapiga kura kwa ground wanashindwa waende wapi.
Kundi hili likisema kinara wa chama hicho Oburu Odinga huenda akalemewa kuwaleta pamoja wabunge na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, wakitumia mfano wa jinsi alivyozungumza kwenye mikutano miwili ambayo iliandaliwa siku ya Jumapili kaunti hiyo.
Huyu chairman Nabii, tena tuko na chairman na baraza.
Inaonekana pia yeye hana msimamo, kwa sababu angekuwa na uwezo hizo mikutano miwili hazingekuwa, tungekuwa na mkutano moja.
Ndio msimamo wa bunge la wanawake kaunti hii ya Kakamega kuhusiana na mpasuko wa chama cha ODM kaunti hii. Wina Makos, NTV Mashinani, nikiwa katika ugaa wa Mulilo Garden viungani mwa mji wa Kakamega, kaunti ya Kakamega.